Huu ni mwezi Agosti, ni mwezi wa 8, na ukweli kabisa tutajionea mambo mengi sana kupitia familia ya Diamond Platnumz. Huu mwezi Diamond Platnumz anasherehekea sherehe mbili za watoto wake, kwa sababu mtoto wake wa kwanza Tiffah alizaliwa mwezi wa 8, lakini pia mtoto wake wa pili Dylan alizaliwa mwezi wa 8. Kilichopishana ni siku tu tofauti, kwa sababu Tiffah alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 2016, lakini mtoto wake huyu wa kiume Dylan alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Of course Dylan sasa hivi anatimiza miaka 5 na Tiffah anatimiza miaka 6, wamepishana mwaka mmoja mmoja. Kipindi hicho kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobeto, kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady ndicho kipindi ambacho mtoto wa Hamisa alipatikana. Hivyo ugomvi ulikuwa si wa kitoto, na mpaka kesho kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na Hamisa Mobeto. Hawa wawili itakuwa ni vigumu sana kupatana, ijapokuwa Zari kuna swali moja ambalo waliulizwa kwamba siku moja mtoto wa Hamisa Mobeto akihitaji kwenda kumtembelea South Africa, je, Zari atakubali? Zari alisema yeye na mtoto wa Hamisa hawana shida, shida ipo kwa Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Of course kuna vitu vingi vya kuona umwezi, kwa sababu mara ya kwanza kabisa kama ambavyo unajua familia ya Diamond Platnumz haipatani sana na Hamisa Mobeto. Familia ya Diamond Platnumz inapatana sana na familia Zari the Boss Lady. Jana tumeona watu wengi sana wakisherekea na wakimpongeza mtoto wa Zari the Boss Lady Tiffah, wakisherekea siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu tumeona mama mzazi wa Diamond Platnumz akimposti Tiffah akielezea namna gani anampenda na akisema kwamba kutakuwa kuna sherehe kubwa kabisa ambayo itafanyika siku ya leo. Pia Diamond Platnumz kupitia Instagram amesema leo anaweza akawa South Africa kwa ajili ya kusherekea sherehe ya huyu mtoto wake Tiffah. Hivyo sherehe ya Tiffah imekuwa imefana sana, lakini kwa upande wa pili tunasubiri usiku wa leo, usiku wa tarehe 8 sasa, usiku wa leo saa 6 usiku kuona mtoto wa Hamisa wataifurahiaje, wataipokeaje sherehe yake. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobeto amekuwa akifanya kitu ambacho amekuwa akijitayarisha kabisa, kwa sababu anajua kabisa familia ya Diamond Platnumz haitosherehekea kama vile ambavyo imesherehekea kwa mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, Hamisa Mobeto amefanya jambo kwamba, na lilivyotafsiriwa hili jambo, watu wengi wanasema kwamba ni ujumbe tosha kabisa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa mara kwa mara akimkataa sana mtoto wa Hamisa Mobeto, lakini pia akimkataa sana Hamisa Mobeto mwenyewe. Kupitia Instagram ya mwanadada Hamisa Mobeto kuanzia siku ya jana, amekuwa akiposti video mbalimbali zikimuonesha yupo Zanzibar anakula bata na mtoto wake huyo Dylan, lakini pia akiwa pembeni kabisa na mtoto wake wa kike Fantasy. Hiyo inaitwa ni family vacation, kwamba Hamisa amewachukua watoto wote wawili kwa ajili ya kwenda Zanzibar kusherehekea birthday ya Dylan ambayo itafanyika huko Zanzibar. Hii imekuwa ni kama ujumbe kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba hata asipomposti mjukuu wake Hamisa Mobeto, anaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na familia yake wana furaha. Kuna picha moja Hamisa ameiposti siku ya leo, ameandika we are happy, kwamba yeye na watoto wake wote wawili wako happy, kwamba wapostiwe au wasipostiwe na mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia wengine wa Diamond Platnumz. Hamisa Mobeto amesema kwamba wenyewe wako na furaha na hawateteleki na hawababaishwi na lolote. Lakini hii jambo kiukweli kabisa, mashabiki wengi sana wamekuwa wakimshauri mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba anachokifanya sio kizuri, kwa sababu anakifanya kwa mtoto ambaye hajui hili wala lile. At least yule mtoto angekuwa anaelewa, lakini yule mtoto haelewi lolote. Na mama Diamond Platnumz hajawahi kumposti ndani ya muda mrefu sana huyu mtoto. Mara nyingi sana anaposti watoto wa Zari the Boss Lady akiwa Tiffah pamoja na Nillan.
Na kwa mbali kidogo na mposti mtoto wa Tanasha Donna. Lakini Hamisa amekuwa ni mtu ambaye hajapata ushirikiano na familia Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Afadhali kidogo Diamond Platnumz kuna baadhi ya siku huwa anakwenda kumsalimia huyo mtoto, lakini pia hata birthday ya huyu mtoto mwaka 2019 Diamond Platnumz aliweza kwenda pale kisirisiri, aliweza kuimba na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz akifanya jambo lolote kwa mtoto wa Hamisa inakuwa ni kisirisiri zaidi, kwa sababu mama Diamond Platnumz hapendezwi kuona Diamond Platnumz anakuwa karibu na familia ya Hamisa Mobeto. Tutarajie kuona nini siku ya kesho, kwa sababu kesho ndio kuna watu mbalimbali ambao watampongeza mtoto huyu kutimiza miaka 5, lakini hatutarajii kuona kama mama Diamond Platnumz anaweza kufanya jambo lolote. Mtoto wa Hamisa Mobeto anaweza akawa na miaka 4 au 5, kwa sababu ni 2017 atakuwa na miaka 4 sasa hivi. Basi ni mambo mengi sana yanaongelewa, lakini Tanasha Donna hana shida. Tanasha Donna na Hamisa Mobeto hawana shida. Tuone ni kati ya mwanamke pekee kati ya wanawake wa Diamond Platnumz ambao watamuishi mtoto wa Hamisa Mobeto heri ya kuzaliwa. Asante sana. Hapo chini uandike komenti yako yoyote, lakini pia kuna sehemu imeandikwa neno subscribe, utaminya hilo neno ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari. Lakini pia kwa pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari na kuwa updated kabisa kutoka chaneli zetu za channel yetu pendwa kabisa ya My Fresh TV. Asante na nikutakie weekend njema.